Bahari ya Shamu,
When he reached at the Red Sea,
alifika kwenye njia panda,
he reached at a narrow way.
akashindwa ni njia gani atatumia kuokoa wana wa Israeli.
He was defeated for the way to use to save the children of Israel.
Lakini Mungu akamwambia Musa, chukua hiyo fimbo mkononi mwako, yapige maji na njia itatokea.
But God told Moses, take the rod you have in your hand, hit in the water, and a way will be found.
Musa alipiga maji, njia ikatokea, wana wa Israeli wakapita.
Moses hit into the water, and there was a way. The children of Israel crossed.
Na maadui walipokuwa wanapita pale, Mungu aliwaangamiza wote.
And when the enemies were also passing, God destroyed all of them.
Sikia kanisa la Mungu asubuhi ya leo, ninajua njia zako.
Listen, Church of God, this morning. I know your way.
Shetani amekuwa kikwazo, wachawi wamekuwa kikwazo, waganga wamekuwa kikwazo, agents wa Freemason wamekuwa kikwazo.
Satan has become a hindrance. Sorcerers have become a hindrance. Magicians have become a hindrance. Agents of Freemason have become a hindrance.
Ninaamuru kwa jina la Yesu, hizo njia zinafunguliwa, hizo njia zinafunguliwa.
I command in the name of Jesus, those ways are going to be open. Those ways are going to be open.
Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo naja mbele zako kwa uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu, njia zangu za kikazi, za kimasomo, za huduma, za biashara zinafunguliwa, zinafunguliwa, zinafunguliwa kwa neno, kwa neno.
Say, Lord Jesus, this morning I've become before you with ability in the name of Jesus. My way of work, of education, of ministry, of business, they are going to be open to me. They are going to be open to me. They are going to be open to me. By the ability and authority, I command, I command, ways are going to be open.
Ninaamuru, ninaamuru, njia zinafunguliwa, njia zinafunguliwa.
Ways are going to be open.
Shetani sikia, shetani sikia, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka mbele yangu, toka mbele yangu, toka kwa kazi yangu, toka kwa huduma, toka kwa ndoa, toka kwa watoto, toka, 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 toka.
Satan, listen. Satan, listen. I command you in the name of Jesus, leave before me. Leave before me. Come out of my work. Come out of my ministry. Come out of my marriage. Come out of my children. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out.
Endelea kuomba kwa jina la Yesu, endelea.
Continue to pray. Continue to pray.
Mwambie Bwana njia zangu zinafunguliwa.
Tell the Lord to open up your way.
Mwambie Bwana njia zangu zinafunguliwa.
Tell the Lord, my ways are going to be open.
Omba, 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 omba.
Continue to pray.
Omba, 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 omba.
Pray, pray, continue to pray.
Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana njia zangu zinafunguliwa. Mwambie Bwana njia zangu zinafunguliwa. Kila vizuizi vinang'oka. Kila vizuizi vinang'oka. Kila vikwazo vinang'oka. Hawa wachawi wamekuwa kizuizi. Huyo mganga amekuwa kizuizi. Huyo madhabahu ya kwenu yamekuwa kizuizi. Amuru zinatoka. Omba, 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 omba. Baba, katika jina la Yesu ninafungua hizo njia ambazo shetani amefungua, Bwana, ambazo shetani amewekwa vizuizi. Jehova alisema kwa neno lako kwamba hata katika jangwa utaamuru vijito vya maji, hata katika jangwa utaamuru vito vya maji. Jehova ukanena ukasema una uwezo ya kufungua njia pasipokuwa na njia. Musa alipofika bahari ya Shamu alikuwa kwenye njia panda, akashindwa ni wapi ataendea, maana maadui walikuwa na mwandama. Farao na jeshi lake walikuwa na mwandama Musa. Jehova ukamwambia Musa, inua fimbo ukapige maji. Ni kweli Bwana, njia ilifunguka hata katikati ya bahari, njia ilifunguka. Ninaamini asubuhi ya leo, leo ninaamini maisha ya watu inafunguliwa, ndoa za watu zinafunguliwa, watoto wao ambao wametekwa na madhabahu za familia na maagano za majina ambao wametekwa na laana iliyonenwa, leo zinafunguliwa, leo zinafunguliwa.
Yesu. Huyo kijana ambaye anatumiwa roho ya wendawazimu, huyo mwanaume ambaye anatumiwa roho ya wendawazimu, ninaamuru kwa jina la Yesu, sikia wewe mchawi ambao unatuma majini kuchanganya akili Ong'amo, ninakuamuru wachilia maisha Ong'amo, wachilia roho ya Ong'amo, wachilia, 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 hatachanganyikiwa, hatachanganyikiwa mahali popote alipo Bwana, ninaamuru kwa nguvu za moto, hakuna roho ya kuchanganyikiwa, hakuna roho ya kuchanganyikiwa, hakuna roho ya wendawazimu, haitasimama mbele yake, haitasimama mbele yake. Hivyo vita ambavyo shetani ameinua kinyume na maisha Ong'amo, ninalaani roho, ninalaani roho, wachilia Ong'amo mahali aliko sasa, wachilia roho yake, wachilia nafsi yake, wachilia, wachilia, hautakuwa kizuizi kwa maendeleo yake kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, omba, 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 omba. Fungua njia pasipokuwa na njia. Una uwezo ya kuamuru na ifunguke. Usinyamaza, una uwezo. Ni magonjwa amekuwa vizuizi, magonjwa amekutesa muda mrefu. Ambia shetani, sikia, magonjwa sikia, toka kwa nyumba yangu, toka, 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 toka. Nena, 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 nena. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, mwambie Bwana, leo maisha yangu yanafunguliwa, hatima yangu inafunguliwa, njia zangu zinafunguliwa. Wachawi watafunga njia za mume wangu, za mke wangu, za watoto wangu, zinafunguliwa leo. Nena pepo, pepo ya laana, pepo ya laana ya kutawanya kazi ya mikono yao, ya kutawanya kazi ya mikono yao. Ninalaani hiyo pepo, ninalaani hiyo pepo, wachilia maisha binti huyu. Sikia wewe pepo, mahali mlichukua pesa yake mkaweka kwa nyumba ya mganga, mkaweka kwa nyumba ya mganga, hiyo nyumba inawaka kule Sofia, kule Sofia, hiyo nyumba ya mganga inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto. Hiyo nyumba mganga, mahali pesa zake, mahali ndoa yake ilitekwa na mchawi, wachilia maisha, wachilia, toka, nasema toka. Pepo ya uchawi, you spirit of rejection, I command you now, I command you now. Simama kwa miguu yako, inua mkono wako, Ukisema Bwana Yesu, ninaamini Yesu mwana wa Mungu, ni wewe ndio umenifanya jinsi nilivyo, na ninaamini siku zote uko pamoja nami, uko pamoja nami. Ninasimama kwa uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu, kila vizuizi ambavyo vimesimama mbele ya ndoa yangu, mbele ya ndoa yangu, wachilia ndoa yangu, wachilia ndoa yangu, achilia ndoa yangu. Ewe kahaba, ewe kahaba, na hizo mindi ninaamuru kwa jina la Yesu, hizo mindi zinachomeka, hizo mindi, hizo mindi zinachomeka, zinachomeka, zinachomeka. Sema Bwana Yesu, hatima yangu inafunguliwa. Uliwafungulia wana wa Israeli njia kwenye bahari ya Shamu, uliwafungulia njia na haukuruhusu maadui watumie hiyo njia. Yesu mwana wa Mungu, baraka ambazo umenibariki, hakuna mchawi, hakuna mchawi ataroga, hakuna mchawi atafunga, hakuna mchawi ataroga. Ninaamuru kwa jina la Yesu, mahali pesa zangu za biashara zimewekwa kwa mitungi ya wachawi ambaye nyoka inalalia, ninawayo nyoka, ninawayo nyoka, ninawayo nyoka, ninawayo nyoka, wayo nyoka, wayo nyoka, wayo nyoka, wayo nyoka, wayo nyoka, pasua hiyo mitungi ya wachawi, pasua mitungi ya wachawi, mahali picha yako imewekwa, mahali fedha zako zimewekwa, mahali mavazi yako imewekwa, mahali vitabu vya watoto wako imewekwa. Anza kuchoma moto kwa nyumba ya wachawi, anza kuchoma moto kwa madhabahu ya wachawi, anza kuchoma moto kwa madhabahu ya wachawi, anza kuchoma hiyo nyoka, anza kuchoma mitengoni, anza kuzichoma, anza kuzichoma. Anza omba, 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 omba. Tuma moto kwa nyumba ya mganga, tuma moto kwa nyumba ya mchawi. Huyu ambaye amefunga kazi za mikono yako, huyu ambaye ameharibu masomo ya watoto wako, kamata huyo. You demon, you demon, I command in the name of Jesus. I command in the name of Jesus. You demon, come out, come out, come out, come out. Chama, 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 chama.
Mwambie Bwana watafika mbali, maisha yangu yanafika mbali. Wachawi wananiwachilia leo. Tamuka. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno yanayonifika kwa masikio yangu ndiyo nitawatendea. Mwambie Bwana neno leo. Command you. Inua mkono. Inua mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, huyo mchawi ambaye anafuata maisha Olivia, nina command ya uchawi. Mahali ulikamata binti huyu alipoingia kwa boma yako, ulimkamata na kuchoma mchawi. Wachilia kazi Olivia, wachilia, wachilia haraka, wachilia maagano ya damu ya kondoo uliotoa kwa hiyo boma ukichinja Disemba, unadai upite kwa boma lako. Nina command ya uchawi, nina command ya uchawi, wachilia fire, wachilia fire, wachilia fire. Shut up, shut up, shut up. Kwa inua mkono.
Jina la Yesu, ninakemea huyo mchawi ambaye amesimama mbele ya kazi Olivia. Mahali popote barua zake zilienda za kikazi za promotion, na huyo mchawi amesimama mbele yake, ninaamuru huyo mchawi anakufa, ninaamuru huyo mchawi anakufa. I command you come out. Are you getting me right?
No.
Huh?
No.
Msogeza hapo. Inua mkono. Whom are you telling no? Inua mkono. Mkemee huyo mchawi mwenye amefunga kazi msana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Yehova asubuhi ya leo. Ulisema Bwana, maombi yetu yanatoka kwa nguvu za moto wa Roho wa Mungu. Ninaamuru katika jina la Yesu, kama kuna nafsi mahali hapa, iwe ni mzee, iwe ni mama, iwe ni nyanya, iwe ni kijana, iwe ni mtoto, iwe ni mwanafunzi, yeyote ambaye wachawi wameapa kwamba hataendelea na hatafika popote, ninasimama kwa uwezo na mamlaka. Maneno yaliyonenwa na mchawi ninakazo sasa, ninakanusha maneno yote yaliyonenwa na mchawi, ninakanusha juu ya mwanafunzi, ninakanusha juu ya mama, ninakanusha juu ya kijana. Naachilia radi ya moto, hizo njia zinafunguka, hizo njia zinafunguka. Achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire. Leave her. Leave her. Leave her. Listen, young man. I command you. Wherever you went, wherever you took her picture, wherever you took her certificate, under the ocean, I command you, young man, you have to die. You have to die. You have to die. In Jesus' name I command you. Come out. Baba, tunafungua njia ya binti huyu kuanzia sasa. Mahali popote amefika, Bwana, wacha kubalike. Ofisi yote anayeingia kubalike. Roho ya kukataliwa, roho ya rejection ambayo inatupa kinyume na maisha yake, kuharibia upita hatima yake, ninakulaani we mchawi, ninakulaani we mchawi uliyetoa kafara siku aliingia kwa boma yako, siku aliingia kwa boma yako alifanya kafara ya damu ya kondoo. Ninayeyusha hiyo damu kwa damu ya Yesu, nayeyusha hiyo damu. Come out. Unaenda ijolo ijo itwanio kwaika leka pesa na kwaika utaki borokoni kwaika beba shikia beba kwa kichwa kienda beba naachilia moto mara saba pepo ya wafu wanaotoka kwa makaburi kufuata wanawake vijana wao, tunachoma ya pepo katika Nyosha mkono, sema: Bwana Yesu, nitafikia hatima yangu, nitafikia hatima yangu. Nyumba ya mganga inawaka moto, nyumba ya mganga inawaka moto. Mahali adui zangu alipeleka picha yangu, mahali adui zangu alipeleka pesa zangu, mahali adui zangu alipeleka mavazi yangu. Sikia wewe mchawi, ninaamuru moto, ninaamuru moto, ninaamuru moto kwa nyumba ya mganga, kwa nyumba ya mganga, kwa nyumba ya mchawi, ikiwa chini ya bahari, ikiwa kwa milima, ikiwa kwa misitu, hiyo nyumba inawaka moto, hiyo nyumba inawaka moto, hiyo nyumba inawaka moto.
Asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Maisha watu wako yanarejeshwa, ndoa zao zirejeshwe, amani yao irejeshwe, kazi zao zirejeshwe, masomo ya watoto wao irejeshwe, hatima yao irejeshwe, kazi kwa biashara irejeshwe. Hakuna vile mganga ndiye atauza, hakuna vile mchawi ndiye atauza, hakuna vile.